Nakushukuru. Naitwa Saidi Kubenea. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimekusikia na kwa kweli binafsi nimefarijika kwa kauli yako binafsi. Lakini haya mambo ya chokochoko katika hii nchi yamekuwepo kwa muda mrefu, na historia inaonyesha hata Zanzibar kulikuwa na mambo kama haya kwenye miaka tokea uchaguzi wa mwaka 95 mpaka miafaka miwili mitatu iliyofanyika. Na nyinyi mlikuwa na mazungumzo na vyama vya upinzani hususan Chadema. Lakini katikati ikaripotiwa pia hayo mazungumzo yamevunjika au yameteteleka. Na baadaye kwa sasa kunaonekana kuna hofu na kutokuaminiana kati ya chama tawala na vyama vya upinzani. Juhudi za CCM kuhakikisha mazungumzo hayo yanarejea ili kujenga kuaminiana na kuondoa chuki miongoni mwa jamii zikoje?
Mwenyekiti mwingine uliouliza?
Kulangu.
Asante Katibu Mkuu. Asante Katibu Mkuu. Naitwa Joseph Kulangwa, natoka Raia Mwema. Umezungumzia kuhusu ultimatum ya Chadema. Nitaka kujua endapo siku hiyo itafika na matakwa yao hayajatimizwa, unasemaje? Waendelee au wasiendelee? La pili, huoni kwamba kauli ambazo huwa zinatolewa na baadhi ya vijana wa CCM ndio zinafanya watu wakawa na mihemko? Kwa sababu kuna watu wanatoa kauli ambazo zingine zinaelekeza kabisa kwamba kuna utekaji wanafanya wao na wanatishia wananchi. Hilo sijui unalisemaje. La mwisho, Chadema wanataka wachunguzi kutoka nje kama Scotland Yard waje wafanye uchunguzi. Je, mnaliafiki hilo?
Kido.
Asante, jina langu ni Hafidh Kido. Hongera kwa maneno ya kijasiri sana ambayo umeyazungumza. Na gusia wakati tunapoweka nukta kwamba ni jambo la hovyo sana kwa mwananchi kuishi kwa hofu. Hiyo hali sasa hivi ndio ipo hivyo. Sasa wananchi wamewaamini, wamewakabidhi nchi kubwa kama hii kuwaongoza. Watarajie nini kwamba ule urafiki kwamba mtu akimuona polisi amkimbilie badala ya kumkimbia, kwa sababu tulivyoelezewa namna watekaji walivyokuja, walikuja kwa sura ya jeshi la polisi, wamekuja na pingu, wamekuja na silaha, na tunaamini mtu ili aweze kutumia silaha lazima awe trained. Kwa hiyo hawa wengine ambao wanamiliki silaha bila kinyume na halali na wala si askari, Chama cha Mapinduzi kinazungumzaje?
Huyo ni watatu mwenyekiti, tutafute wanne.
Hao wawili hawa. Marwa anaweza kaanza au Dada?
Keke ananivuta shati lakini najua tapata nafasi.
Kikeka atamalizia baada ya hao wawili. Mheshimiwa Katibu Mkuu hajashindwa kujibu maswali.
Mimi nina maswali mawili.
Jitambulishe, endelea.
Okay, naitwa Makrina, natoka Crown Media. Na maswali mawili. Mheshimiwa Katibu Mkuu, umesema kwa mujibu wanaofanya haya moja kwa moja ni adui wa CCM, lakini umewatoa upinzani, umewatoa raia. Nani anaweza kuwa adui wa CCM ambaye anafanya haya yote kwa ajili ya kuichafua taswira ya CCM? Kama sio ndani ya CCM, je, ni nje ya CCM? Na kama ni nje, anaweza kuwa nani? Lakini swali la pili ni kuhusiana na maridhiano. Ukizungumza na viongozi wa upinzani inaonekana CCM ndio mnakwamisha maridhiano, lakini hapa unatuambia kwamba nyinyi mko tayari kwa ajili ya maridhiano. Nani mkweli kati yenu na tatizo liko wapi?
Asante. Mimi naitwa John Marwa, natoka Jambo Television. Katibu Mkuu, mimi na maswali matatu manne, naomba uniruhusu ikikupendeza niulize. Swali la kwanza, wewe unataka Chadema na Watanzania waliamini jeshi la polisi, lakini Chadema inasema jeshi la polisi wiki mbili zilizopita jeshi la polisi limeisingizia chama cha Chadema kwamba wamekaa kikao cha Zoom kupanga kufanya fujo kwenye vituo vya polisi, na Chadema wakaenda mbali sana wakasema Kama kweli hili jambo lilifanyika, polisi watoe ushahidi. Sasa level ya jeshi la polisi kukisingizia chama cha upinzani kupanga kufanya uhalifu, halafu hapo hapo unataka chama hicho hicho kiendelee kuliamini hilo jeshi la polisi. Swali langu mimi ni kitu gani ambacho polisi haiwezi kufanya kama kweli ilifanya hivyo, na kama haikufanya, changamoto tunaitoa kwa jeshi la polisi ithibitishe. Swali la pili, unalalamika Freeman Mbowe kutoa ultimatum. Katibu Mkuu, mimi naomba kutofautiana na wewe. Mbowe ametoa ultimatum kwa sababu ya unyeti wa swala lenyewe. Kitendo cha mauaji, utekaji, ukiachana na wanasiasa, wananchi wa kawaida huko mikoani, mwaka wa tatu huu, kila siku kesi za watu kupotea, kesi za watu kutekwa zinaripotiwa. Sasa huu tunazungumzia uhai, Katibu Mkuu. Kama kweli tunaamini kwamba kazi kubwa ya serikali ya kwanza ni kulinda uhai wa watu, kutoa ultimatum ya wiki moja, wiki mbili kukomesha haya mambo, kuna tatizo gani? Swali la tatu, polisi wamesema kule Moshi, IGP amesema wana usalama wa nchi, nchi iko stable kiusalama. Wewe hapa wakati unaanza ulisema hatuwezi kupuuza kwamba kuna vitendo vya kihalifu nchini. Contradict, yani polisi wao ambao tunaotegemea wanalinda usalama, wao wanatoka hadharani wanasema nchi iko salama. Chama cha Mapinduzi kupitia katibu mkuu wake wanasema kuna viashiria vya kutokuwa na usalama. Swali langu mimi kwako, je, nyinyi kama wasimamizi wa serikali hii mnaamini, mnaridhika na utendaji wa jeshi la polisi na vyombo vingine vya usalama? Asante.
Huyo ni mtu wa tano.
Sasa Keke,
Mwenyekiti anaashiria tumpe Kikeke. Kikeke hana maswali mengi, kwa moja, na baada ya hapo tutamkaribisha comrade aweze kurespond.
nitaomba nijazilizie nusu swali alafu ndajibu.
Na kama yatakuwepo mengine, kama
Asante sana Mheshimiwa Katibu Mkuu, swali langu ni moja tu kwamba kwa nini mmejitokeza sasa hivi? Matukio madai ya watu kutekwa yamekuwepo yakiendelea kwa muda kidogo, imechukua kifo cha mtu nyinyi kuja kutoa tamko. Pengine mngetoka mapema zaidi tukaweza kuokoa maisha ya mtu.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, mimi swali langu ni dogo tu. Uchunguzi umeagizwa kwamba ufanyike haraka. Haraka ni relative, inaweza kuwa miaka 2 haraka, 3 haraka. Ukomo ukoje wa huu haraka? Ni wiki moja, mbili? Lakini pia wanaochunguza ni kina nani? Maana kwa kawaida tumekuwa tukitajiwa timu ya wachunguzi linapokuwepo tukio kubwa kama hili, lakini tunaambiwa uchunguzi umeanza, hatujui nani anayechunguza na hilo limekaaje.
comrade, karibu.
Nawashukuruni sana kwa maswali yenu mazuri na nitayajibu kama ifuatavyo. La kwanza, imeelezwa swala la mwafaka kwamba kumekuwa na mwafaka Zanzibar ambao kwa maoni ya msemaji umeleta tija kubwa, na kwamba pengine alidhani hali hiyo ikifanyika na upande wa jamhuri itajenga imani kati ya vyama vyetu. Nataka nitumie nafasi hii kuwahakikishieni kwamba tumeanza mazungumzo yasiyo rasmi na vyama vingine. Hata baada ya mgogoro wa Mbeya, mimi nimekaa na viongozi wa vyama vingine vikubwa vya upinzani kuangalia jambo gani lilifikisha kule na kwa nini tusirudie tena mazingira yale. Kwa nataka niwahakikishieni kwamba commitment yetu ya mazungumzo, dhamira yetu ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendeshwa kwa misingi ya kuzungumza na kuelewana, tunaitekeleza kwa vitendo. Lakini pia tumeanza mazungumzo na ACT ya kuimarisha yale yaliyofikiwa huko nyuma, na yenyewe tumeanza yasiyo rasmi, na karibu siku za karibuni tunaanza yaliyo rasmi. Muda rasmi wa kutaarifiwa utakapofika mtaambiwa, lakini yote kwa upande wa vyama hivi vya Chadema ni mimi na ratibu, lakini vile vile kwa upande wa ACT ni sisi makatibu wakuu tunayaratibu. Kwa katika hili niwahakikishieni kwamba na nia yetu ni kujenga kuaminiana, na Zoezi la kujenga kuaminiana linaweza lisikamilike mara moja, haliwezi kuwekea ultimatum, au sio? Imani inajenga, inakuwa. Kuna mazingira sisi tunasema pengine huyu wa Chadema tukikaa naye hatutaweza kuongea tukaelewana, pengine mtubadilishie mtu. Maana kuna mwingine anaingia kwenye mazungumzo toka siku ya kwanza amepania kwamba haya mazungumzo lazima yavunjike. Sasa mtu wa vile hamwezi kufanya naye mazungumzo ya maana. Hata sisi kwenye chama chetu tunapochagua watu wa kwenda kwenye mazungumzo sasa hivi tunaangalia kwa makini nani ana nia ya kweli ya kuzungumza. Na wakati mwingine mnazungumza kidogo kwa uchache, jamani kuna jambo hili mnaonaje? Alafu mnasikilizana. Kuna mwingine anayeinuka sasa, hawa wapuuzi kabisa, kwa nini tuongee nao? Huyu ni tatizo, tusimpeleke huko. Kwa hiyo tunapimana. Kwa hiyo nawahakikishieni kwamba tunachukua hatua. Concern yako kubenea umuhimu wa kujenga kuaminiana tunaichukua very serious. Lakini Kulangu ameniuliza kama hii ultimatum waliotoa waendelee au wasiendelee. Katika hotuba ya mwisho ya mwenyekiti Mbowe kwa watu wake alisema moja ya maneno ambayo nimemkoti, ameyasema vizuri sana. Akasema hivi: ni muhimu sana katika mazingira ya hasira kujiepusha kufanya maamuzi. Alafu baadaye akasema maazimio yao 10. Alafu akasema tumekasirika sana. Tafsiri yake maazimio yametoka katika mazingira ya hasira pia. Kwa hiyo wito wangu kwao, hebu wapoze kwanza hasira, hapo wakae tena kupanga maazimio ili waamue yale ambayo yanatija kwa taifa letu. Lakini kuna mwingine akasema kauli za viongozi wetu wakati mwingine zina, hasa wa UVCCM, wakati mwingine zinafanya watu waamini kwamba wanahusika kwenye mambo haya. La kwanza, sisi tunachukua hatua. Nadhani mnajua toka nimekuwa katibu mkuu, mtu akitoa kauli za kipuuzi mimi naruka naye dakika moja. Na tunachukua hatua kwa kweli. Wengine wanaitwa kwenye kamati za maadili, wengine wanapewa adhabu kwa kauli za kijingajinga. Lakini pia kuna wakati mnajua huyu kateleza kwa kukusudia. Kwa mfano katika hotuba yake juzi Mbowe akasema atakayekiuka haya tutapita naye. Watu kuteka. Lakini baadaye watu wamegundua, na yeye mwenyewe akasema jamani, sijamaanisha tukawateka. Sasa pale ni wakati kapata ile mwamko wa kugundua kwamba hiki kinaweza kikatafsiriwa ni vibaya. Kwa hiyo akarekebisha hapo hapo, simaanishi kuteka watu. Angenyamaza vile vile, watu wabaya wangeteka watu kesho yake. Hapa sisi Mbowe aliahidi. Sasa ndio maana kauli kutoka kwenye vyama mbalimbali lazima wote viongozi wote sisi wenye nafasi za juu zaidi tukumbushe wenzetu muda wote kwamba kauli moja tu inaweza ikaleta madhara makubwa katika nchi. Umeongea ishu ya kusaidiwa na wachunguzi kutoka nje. Kwa vyovyote vile hiyo ni mandate ya serikali, kwa sababu swala la usalama wa raia kwa mujibu wa katiba liko chini ya serikali. Serikali ikihisi kwamba inapungukiwa nguvu na inataka kuongeza nguvu kutoka nje katika uchunguzi, sisi kama Chama cha Mapinduzi tutaunga mkono serikali yetu, kwa sababu tunachotaka sisi ni wahusika wapatikane kwa gharama yoyote. Kwa hiyo hatuna tatizo na njia itakayotumika kuwapata, tunataka wapatikane, wachukuliwe hatua za kisheria, mambo haya yakomeshwe. Alafu Kido kaongelea habari ya hofu ya raia, na ni muhimu kujenga imani na kubaliana nayo. Lazima tushirikiane, tuonyeshe katika nyinyi waandishi mna taarifa nyingi sana kuliko mtu yoyote. Kwa mfano, ukitaka kumwaminisha kila raia wa Tanzania kwamba kila polisi hafai, hivi unamsaidia unamharibia? Ukifika mahala, mimi naonaga wakati mwingine vinatoka vitu, kakosea daktari mmoja mahali, amekufa mama mjamzito, basi inaandikwa maneno madaktari wote wa Tanzania hawafai, hawafai, hawafai. Sasa hebu fanyeni assumption kwamba raia wote wasuse kwenda hospitali, nini kitatokea? Ni vifo tu kwa raia, uongo kweli? Kwa hiyo lazima tunajenga, yani wanasema lazima watu wenye matatizo tuwatenganishe, washughulikiwe kwa matatizo yao, tusiwagandamize watu wote kwa sababu ya matatizo ya watu wachache. Kuna watu wanapita huku, kuna watu wengine hawajawahi kuwa kwenye gazeti lolote, hawajawahi kuandika story yoyote. Jana tu nilikuwa nimepata dokumenti moja, mtu kajidai mwandishi wa habari, amepeleka barua kwenye taasisi mbalimbali za serikali kwamba CCM imemtuma kuandika makala kila ukurasa achangiwe.
Sasa mimi nitoke hapo niseme waandishi wote wapuuzi, wakati huyu ukitazama tunajua huyu sio mwandishi, huyu ni mpuuzi tu, tapeli, kaishiwa hela, anatafuta njia ya mkato, au sio? Kwa hiyo lazima mambo haya yachunguzwe kwa makini. Makrina anasema tumesema CCM haihusiki, Chadema haihusiki, polisi hawahusiki, sasa nani wanahusika? Na mimi narudia kusema watu wabaya wanaweza kuwa Chadema, wanaweza kuwa CCM, wanaweza wakawa polisi, lakini watafutwe hao watu wabaya na watafutwe kokote waliko, na tunapowatafuta tusione aibu yuko wapi, lakini watafutwe kwa njia sahihi, tusiwasingizie watu. Jambo hatari kuliko yote ni kusingizia watu. Tukianza tu kujenga utaratibu wa kusingiziana, tutajenga taifa moja la ajabu sana. La maridhiano nimelisemea, wamesema kuna malalamiko kwamba CCM ndio inakwamisha. Kwa upande wetu nataka niwahakikishie tutafanya kila lililo ndani ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba mazungumzo yanaendelea kuwepo, na namaanisha ninachokisema. Alafu huyu mmoja akasema amesema kuhusu ultimatum ya Freeman Mbowe, na amesema kwamba yeye anatofautiana na mimi. Na kusema ukweli, kama kuna jambo limenifurahisha ni yeye kutofautiana. Ndio tunajenga demokrasi. Kwa hiyo mzee udumu, endelee kutofautiana, ndio tunajenga nchi yetu. Hatuwezi tukifika mahala wote tuna mawazo sawa, mjue tumekaa kama matofali tu, hatuna tofauti na matofali. Kwa hiyo umuhimu wa kutofautiana ili kujenga nchi yetu upo, na katika wakati mwingine itasaidia. Tukikutana baadaye kwenye chai utaniambia kwa nini unatofautiana mimi, nitaona kama na mimi naweza nikaungana na wewe, au sio? Halafu amesema kwamba IGP amesema nchi iko stable, na sisi tumesema kumetokea hofu. Sasa unajua mimi nimewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani. Kwa hiyo IGP anachotamka yeye na ninachotamka mimi vinaweza visiwe sawa, kwa sababu mimi naongelea hofu iliyopo kwa jamii kama kiongozi wa kisiasa. Yeye anaongelea idadi ya matukio ya uhalifu akilinganisha mwaka jana na mwaka huu. Ndio maana nimewaambia katika watu waliopotea katika miaka mitano ni 151 na waliopatikana ni 141. Yeye anaangalia hizi takwimu, mimi kiongozi wa kisiasa naangalia hofu za wananchi nini. Kwa hiyo kwa upande wake yuko sahihi kwa takwimu zake, na kwa upande wangu niko sahihi kwa kama kiongozi wa kisiasa. Kiongozi wa kisiasa sisi tunataka hisia za watu wetu. Watu wetu wanahisi wako salama au hawako salama. Kwa hiyo nasema hakuna jambo lolote kubwa, ni kuwaomba tu polisi wajitahidi nao kuhakikisha kwamba wanawapa watu wetu moyo ili waone kwa vitendo kwamba jeshi lao lipo katika kuwasaidia. Halafu Kikeke anasema kwa nini hamjasema siku zote, mmeamua kuongea leo? Na hakika hata nyie mmetamani niongee leo, sababu unaongea pazuri wakati joto limekolea, mchuzi wa mbwa unywewa ungali moto, au sio Kikeke? Kwa hiyo leo ndio hasa na nyinyi mngeshangaa mambo ya leo ningeongea mwaka jana, sio? Kwa hiyo leo ndio ilikuwa siku nzuri, wakati kuna mambo ya muhimu wamesema, wameongea kwenye nchi yetu watu wazito. Mimi kuna watu nawaheshimu sana, kina mtu kama Mbowe Mnyika nimekuwa nao, Tundu Lissu nimekuwa nao kwenye bunge muda mrefu, naheshimu uwezo wao, nimefanya nao kazi vizuri. Wakiongea wale sichukui kiwepesi wepesi, na ndio maana pima kila kauli. Ndio maana Mbowe anaposema kwamba jambo kubwa likitokea usikasirike, tulia kwanza, hasira zipungue, ndio ukafanya maamuzi. Pale na mimi nimejifunza jambo pale, umeelewa? Sema tu akanistua kidogo aliposema sasa maazimio 10, alafu baadaye akasema tumekasirika sana. Sasa tunakwenda tunajifunza kila siku, tunakwenda tunajifunza. Haya, mwenyekiti yeye kasema uchunguzi wa haraka.
Haraka ni tafsiri yake nini? Labda angesema ingekuwa wiki mbili, wiki moja, siku tatu, siku nne. Kwa mwenyekiti, nakumbuka wewe mwanasheria eh? Katika mambo haya ya sheria haya, moja ya mambo ya hatari sana ni kulazimisha uchunguzi wa masaa, kwa sababu mwisho yule anayefanya uchunguzi atatafuta watu wa kusingizia. Tunachoweza kusema ni kwamba wanaofanya uchunguzi wafanye hivyo professionally, wafanye kwa weledi, wahakikishe kwamba anayepatikana kwa tuhuma ni kweli yeye ndio muhusika. Hii habari ya kuja kumuomba radhi mtu baada ya miaka 20 haina maana. Nimesema pale, narudia. Kwa hiyo nasema sisi tunachosisitiza ni kile alichosema Rais na mwenyekiti wa CCM kwamba uchunguzi ufanyike haraka, tupate majibu haraka, hatua zichukuliwe haraka, watu wafikishwe kwenye vyombo vya sheria. Kosa kubwa kuliko yote tunaweza kufanya ni kuwaambia mfanye uchunguzi kwa siku mbili au kwa siku tatu. Mwisho katika kuharakisha uchunguzi wao watasema alionekana maeneo yale mwenyekiti wa jukwaa la wahariri akiwa ameongozana na katibu mkuu wa CCM. Kumbe wanataka kumaliza kama wasiingie kwenye lawama. Kwa hiyo nadhani ni jambo kubwa kuhakikisha kwamba haki inatendwa. Msingi wa amani katika nchi ni haki. Msingi wa amani katika nchi ni haki. Lazima tuvishajihishe vyombo vyetu vyote vya sheria vitende haki kwa nguvu zao zote, na inapofika swala la kutenda haki kusiwe na compromise.